Unaacha mwanamume mwingine ndiye anajikakamua kukuraisia mtoto. Mashtaka yako uko na yapi ya kujibu?
Mi yangu ya kujibu naweza sema hivi, yetu tulikuwa naye class, na tukiwa class, yeye alikuwa anajua mi niko na mtu, mi najua yeye ako na mu. Sasa ile harakati mi nikamwambia, nyo unaona aje fimbo ya mbali iwezi ua nyo.
Jinga. Unaniitiaje mtoto wangu bastard?
That's a bastard.
Hizo 10 months zote ukimlea huku unajua si mtoto wako.
You are a con artist. You are a con woman. Mna acha kunini.
Con woman, umenisaidia kukon nani?
Unani nini? Huyo mtoto si wangu nani?
Umenisaidia kukon nani?
Mbona unaniwekelea con artist?
Ati con artist. Who is a con artist?
These are people like this one should be eliminated out of this country. These are the people ambao wanaangusha hata nchi, wanaweka nchi.
Usiniambie. Mimi usiniambie.
Wacha- Unajua nani?
Don't tell me.
Usicheze na mimi. That's why mimi nakwambia usicheze na mimi.
Nitafanya nini?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, most importantly, we empower guys. If you know here, you know we do it like, subscribe and definitely don't forget to share. Anyway, a happy new year. It's a new year, new vibes, new energy. It has all begun well, save for the hottest sun coming from this part of Nairobi. And if you are joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn how to survive in marriage, when to quit, how to read red flag, and probably how to stay forever and ever and happily married in marriage. Sitaongea mengi sana. Mine is to thank you. Mine is to always appreciate those who have been with us since day one till date. It's not an easy journey. We've seen different things, different days. We've seen wonders, but there are no news, no new news under the sun. These things do happen. They've been happening. These are things you've seen years ago. They will happen, and there has been happening. The problem is when it happens to you, how ready are you? Are you living in fear? Are you living prepared? Or are you just living in pretense? Niko na watu hapa, and these are faces you know. A very beautiful story which we began in campus, and probably they thought that they would live happily forever. Till when we met, it was not my wish to see them end the way they ended it. That's why I took my time and managed to reach them. Wakuje, we have a conversation as adults because yote yamefanyika and we cannot run away from reality. I know none of you wished for this, but ni vizuri, and I want to thank you, Mbogwa. I only had your name on the phone. Sikuwa nimeona sura yako sana, lakini uko na jibu na maswali za kujibu.
Tajibu.
And I hope you'll be very honest because tukileta watu hapa hatutaki tunapimana sana. Unatuambia tu ukweli, kama kitu ilifanyika ilifanyika, kama ni makosa unatuambia ni makosa. I want to thank the lady also. Hata kama ulitupatia hard time, you are also here. Na you've messed. The best you can do is to own your problem. Ukuwe na hiyo amani hapa. And for the guy, thank you very much for turning up, even though it was very tough on your side. But yote tisa kumi, umekuja and you are ready to face these things. We are ready to talk these things throughout. I remember yesterday, the very first time nilifeel maybe you rushed things, but again, you are adults. You knew what you were getting into. I know you were not expecting this ending or this one to fold, but isha happen. Maybe ukitutake tu through historia kidogo, historia yako na mrembo imekuwa aje? Imekuwa vipi?
Tulianza vizuri.
Mm. Naambiwa sauti kidogo ndio usikike huko.
Tulianza vizuri,
Mm.
mambo ikakuwa sawa.
Mm.
Tulikuwa ni vile tu nilisema tulikuwa tunakutana kwa hizi ma meetings za university students nini, so nikampata pale kwa yeye alikuwa kwa Congress by that time, so wakati tulikutana naye alikuwa anatoa speech, nikaona ako bold, nikaona ako na qualities za Pan-Africanist, nikaona so mi nikamezea mate. So after a week mi nikamfuata, nikamwambia yenyewe mi nakupenda, yani nakufeel, kuna venye haiendi, yani mi nilimwambia tu. Bahati mzuri kwa upande wangu Mungu akanionekania nikapata dem. So tukakaakaa namna hiyo, tukakaakaa namna hiyo, hapa na pale, nimempeleka kwa mzae, mzae anamjua, family members wangu wanamjua, so hadi mimi wananijua kwao.
Na hii kitu imeniuma sana kupata kwamba actually the kid mwenye tulizaa ndio imenikula kichwa sana. Okay, nimeekelewa si wangu, nimeekelewa. Unajua unaweza, kumbe alikuwa na hizo tabia za pengine alikuwa na hizo tabia za kuwekelea watu. Sijui, lakini mimi hiyo mtoto kumbe hakuwa wangu. Ni kitu imeniuma sana. Sijalala hata hiyo hii call nyinyi kunipigia simu nikuje, nimekuja ki 50-50, ni neema ya Mungu tu, lakini tunasema sawa. Na I think alikuwa ni lady alikuwa siwezi mjudge, alikuwa fit hiyo time, but hii tabia kumbe yenye alikuwa anaificha ndio imekuwa mbaya, of which sioni kama kuna kitu kama tunaweza endelea, sioni, lakini wacha tu, sioni kama tunaweza endelea kwa sababu unajua sasa ukiniekelea mtoto, anaweza niekelea mtoto wa jambazi akuja nimalize, unaona, anaweza kuwa tu na jambazi kumbe ana date na jambazi, jambazi akuja nimalize na mimi sijui, ama any kind of person. So lazima tu angeniambia ukweli, unaona. Mimi hata siwezi kataa kulea mtoto mwenye si wangu, lakini sasa wewe mbona uniekelee? Unaona, mimi ya malida naweza lea kwa ile uwezo niko nao, naweza watoto ni baraka na mtoto hana makosa. Mimi ni angeniambia ukweli, mimi ningekuwa na yeye, mpaka hii masaa niseme hata kama nalea huyu mtoto si wangu, lakini mimi nampenda. Si ndoa nyingi zinafanyikanga hivyo, bora tu mambo ukweli. So mimi nimeshtuka sana. Sasa sijui hii tabia imeanza lini, hii tabia majambazi sijui ameanza lini, hii tabia hii ya ukora sijui ilianza lini, hiyo sijui. So wacha sijui, lakini siwezi kudanganya. Kurudiana pale is a no, hiyo ni uongo, nitakuwa nadanganya na at least tutafute mambo ingine ya kufanya, kwa sababu mimi kusema tu kweli, mimi ni kurudiana na dem nayo, hiyo nayo siwezi kudanganya, haiwezi. Kwa sababu you see the person mwenye amekuja hapa mimi simjui. Hata mambo wacha sitaki kuongea sahi, sitaki kuongea mambo mingi, sitaki kuongea
Asante sana. Mimi nataka kuuliza madam. You are starting a young family. Unakumbuka jana you were very confident, tukaangalia simu na hata majibu ulikuwa unanipatia were very fine. First of all, were you ready for what you were getting into? Ama hukuwa na idea? Ama ulishtuka tumepata mimba?
Nilistuka tu nimepata mimba.
So kupata mimba the best thing ukaona uwekelee mwenzako ama give me your part of the story. Sitaki ikae ati ni mimi na concludia.
My part of the story is, so my boyfriend alikuwa anasomea mbali na mimi nilikuwa nasomea mbali. So our meetups zilikuwa once in a while. So mi kulikuwa na huu mbogo alikuwa ananikatia na alikuwa class rep. So through things nikapata mimba yake. So the day nilimconfront akaruka mimba. Yeah.
So after kuruka mimba ukaona ni huyu nikwambie. Why were you not honest from the first time?
Juu nilishangaa nitamuapproach aje, plus najua ingeisha at that time, and then nikaona mwenye mimba ameruka. So venye nilimwambia nikaona ameitikia mimba. I just had to flow with the line. Lakini nilikuwa nimwambia after a while.
Am I wrong kusema you were cheating him way back? You had two boyfriends in short, wenye tunajua.
Way back.
You had him and was he aware uko na this other guy?
He was aware. It was just like a game. Juu pia alikuwa na dem yake na alikuwa na mtoto.
Mkuu, were you aware?
Bana, mimi huyu msichana nimekuambia aje. Mimi nitakuwa nadanganya. Mimi hii vitu yenye amefanya kwa giza hii imekuwa too much. Hiyo imekuwa too much bana. Too much kuniekelea mtoto mwenye mimi sijui.
Acha niulize Mbogwa mwenyewe.
Yes. Too much.
Wewe unaruka mimba, wewe sijui uko na baby mama 10 ama baby mama wangapi.
Unaacha mwanamume mwingine ndiye anajikakamua kukuraisia mtoto. Mashtaka yako uko na yapi ya kujibu?
Mi yangu ya kujibu naweza sema hivi, yetu tulikuwa naye class, na tukiwa class yeye alikuwa anajua mi niko na mtu, mi najua ako na mu. Sasa ile harakati mi nikamwambia, nyo, unaona aje fimbo ya mbali iwezi ua nyo, wake ako mbali, mi wangu ako mbali. Tulikuwa na plans like tukiendelea endelea hivyo, yeye anaweza achana na mtu wake, mi naweza achana na mtu wake, tukae pamo. Lakini mi pande yake nilikuwa naona yeye yuko ready tukae na yeye, anataka tu ile yani tuna hang na yeye out shule. Lakini unaona akienda hizo huko nje, wanaenda wanapatana. Sasa mi nikaona labda hata inaweza kuwa si yangu. Lakini venye aliniambia ni yangu, bado nikakaa chini nikafikiria, nikaona aje. Enyewe mama mtoto ndio anajuaga baba ya mtoto ni nani. Nikaona tu wewe fanya aje wewe, nikaacha tu wewe akae azae, akizaa mi nitakuja ni step in. Hiyo harakati ya after amezaa kuanza kuongeongea naye akacut communication kabisa. Mi kuchunguza through mabeste wake, wananiambia amepost ma congrats huko, wanamwambia ma congrats. Mi nikamwambia aje, sasa juu hata umezaa sasa, si unaweza, mi naweza taka hata nione mtoto wangu. Sasa mi hata akinipigia simu nikuje, mi hata nilikuwa dhani anakuja na mtoto nimuone. Sasa sikuwa najua tena imekuja kesi, kumbe kuna mahali alipatikana ikakuwa ni maneno.
Na unadhani ni fair kwa huyu jamaa?
Si fair kweli, juu hata mi siwezi furahia. Lakini mi naweza mwambia hapo mahali amefanyia, awache mi niendelee kutoka hapo. Mi wanipatie tu mtoto wangu waendelee na maisha yao.
Nisikie hii umeongea as a man, acha nisikie from side yake yeye anasema vipi.
Kurudiana na huyu dem, that must be the greatest joke of all time. Nitakuwa na joke sana. Maana I'm principled. Mi ningesema kitu sitaki sitaki. Hata in fact I came here nione tu the reason why I came here is kwa sababu out of respect, kwa sababu jana uliweza kuuncover the things that the girl has been doing na zilikuwa mbaya sana. Nikaona acha tu nikuje tu out of respect for you, unaona, but si ati nilikuja ati nirudiane na dem, umeona. So kama mlikuwa mmechumbiana, well and good. Hata sasa hivi mnaweza patanishwa mkaoana, there's no problem, kwa sababu si baba mtoto ndo huyo, mama mtoto ako hapa. So mimi nanawa ama makosa yangu iko wapi? Makosa yangu jamani iko wapi?
Mi hata nilikuwa nimekujia mtoto, mi hata sikuwa nimekuja mambo mingi.
Naona sasa
Hata hiyo miaka mmekaa na yeye sasa, mnaweza endelea tu kukaa na yeye.
miss okay, Mbogwa, umesema Mbogwa. Actually mimi kama nilikunyang'anya manzi, I'm very sorry about that, but sasa uko na good opportunity kurudiana na yeye, unaona, kwa sababu unajua you have that opportunity. Unajua lea mtoto, unajua shida ni mtoto bro.
Na sasa kama ungejua si bado mngeendelea kukaa na yeye.
Mi siwezi kaa na but
Sasa venye umejua ndio unataka kumwachilia.
bro,
Na sasa umejua mtoto si wako, wewe fanya aje? Nyi mkae life yenyu, mimi nipee tu mtoi.
Mtoto siwezi kupea.
Sasa tena kwa nini?
Ulideny mimba mara ya kwanza, siwezi kupatia mtoto na hujamlea.
Saa
Ah ah, siwezi.
hiyo sikuwa sure.
Ah ah, siwezi.
Saa hii niko sure na uliniprove ukaniambia mtoto ni wako.
Siwezi kupatia mtoto na sikutaki.
Hata mi sijakuja turudiane, mi hata nikikupigia nilikuwa nakupigia nione mtoto.
Mtoto nayo sikupati. Eh. Mtoto sikupati. Mm-mm.
Unaona?
okay,
Hukutake any role kumlea, so siwezi kupatia mtoto wangu.
kwa sababu sasa it's a good opportunity mmepatana. Actually thank you, kumesema Comrades Flavour, thank you.
Mm.
Actually mimi naenda kwa sababu ya timing. Najua ni mambo ni mingi, kuna kampeni ya kufanya, niko na mambo mengi sana ya kufanya outside nini, lazima nifikirie maisha yangu, but what I can tell you, msiweke mtoto kwa ngori, unaona.
Nirudishie basi juu umesema wewe humtaki.
Mtoto msiweke kwa ngori, mjipange, mlee huyo mtoto. Huyo mtoto hana makosa yoyote.
Mi simtaki, namtaka wewe.
Mimi nimelea mpaka penye nimefika na I think hata nitabarikiwa mbele mbele, ama aje kwa nimefanya makosa kweli?
Uko sawa kabisa,
Makosa yangu iko wapi?
Unafaa kunisamehe, hiyo ni
uko sawa.
Sasa hiyo
makosa. Unafaa kunisamehe.
Mimi ni
bwana,
Hiyo story
kushukuru tu umekuja.
hiyo omba Mungu msamaha, atakusamea.
iliisha.
Mimi nitaangalia vitu vya kufanya.
Ni asante kwa kukuja.
Yes, actually thank you comrades.
Sawa.
Yeah.
Mimi what I'm proud of kubwa, kama mko na issue yenu sasa mnaweza solve.
Umeona bibi yako, umeona bwana yako, baba mtoto wako. Yote tisa kumi, I've done my part, I cannot force. Till next time, see you when you see us. Adios.